Naam, mtazamaji wa Docho Online TV, moja kwa moja tumefika mtaa wa Nsalaga. Mimi naitwa Docho JR, the only one on top in town. Jambo ambalo limetuleta huku ni ndugu yetu Mtanzania ambaye kwa mara ya kwanza ameonekana kupitia kamera hii ya Docho TV. Tuweze kujua historia yake, nini ambacho kinamsibu. Kumbuka huku ndio kwetu. Habari, kwa majina unaitwa nani?
Salama. Kwa majina naitwa Salome Timotheo.
Salome Timotheo, tungependa kujua historia yako mpaka hapa ambapo mpaka leo umefika.
Asante. Mimi ni mlemavu, sitembei natambaa. Na huu ni ulemavu wa kuzaliwa, sio kwamba ulinikuta ukubwani. Nilizaliwa nao, na katika familia yetu tumezaliwa watoto watatu. Wa kwanza nikiwa ni mimi, ni mlemavu, afu hapo wadogo zangu wawili wa kiume.
Wewe umetokea mkoa gani?
Mimi ni mkoa wa Songwe ambao zamani ilikuwa ni kabla haijagawanyika Mbeya. Niseme tu ni mzaliwa wa Songwe. Ndiyo, lakini asili yangu kubwa sana kuzaliwa nimezaliwa hapa hapa Mbeya. Nilibahatika kwenda shuleni, nilisoma, kasoma kwanza darasa la kwanza. Kwa maana hiyo nilichelewa kwenda shule, lakini alijitokeza mtu ambaye alinipeleka shule na wazazi wangu walishafariki, ni miaka 22 sasa. Na walipofariki ndugu wakawa wanakataa kunipeleka shule. Lakini akajitokeza mtu akanipeleka shule, nikasoma. Kwa bahati mbaya zaidi, maana yule mtu alisema mimi nitakusomesha mpaka utakapofikia. Kwa bahati iliyo mbaya alikuja akafariki ghafla. Basi nikamaliza darasa la 7 na nikawa nimefaulu kuendelea na shule. Nikaishia hapo kwa sababu sikuweza kuendelea mbele. Ndio.
Umesema kwamba wazazi walikataa kukusomesha, si ndio? Labda kwa kipindi hicho wazazi walikuwa wanajishughulisha na shughuli gani?
Wakati huo natafuta kwenda shule wakati wazazi walishafariki tayari. Maanake wazazi walikuwa na lengo la kunisomesha mimi, lakini kwa bahati mbaya walitangulia mbele za haki. Kwa hiyo ndugu waliopo ikawa ni shida sana. Na ukiangalia mimi upande wa kwa babangu ndo wakawa nakataa kabisa niende shule kwa sababu walisema huyu ataenda shule atatusaidia nini? Ndio.
Nikurudishe nyuma kidogo, baada ya mtu ambaye alitokea kukufadhili kukupeleka shuleni baada ya kufariki, mazingira yako, maisha yako yalikuwaje?
Mazingira yalikuwa ni magumu sana sana. Ilikuwa ni mwaka 2016, nilipita kwenye changamoto nyingi sana. Hatimaye nikaamua kuondoka Ileje, nikaja Songwe, hapo Songwe viwandani kama mnavyofahamu mbele kidogo. Nimekuja pale nimelelewa na shangazi yangu. Hiyo ni mwaka 2016. 2017 ndio nikawa naolewa na huyu. Ndio, na mtoto mmoja.
Mpaka sasa hivi una mtoto mmoja ambaye yeye ni mlemavu au sio mlemavu?
Sio mlemavu kama mnavyomuona. Nadhani akisimama anaonekana vizuri. Huyo ndo mtoto wangu wa kwanza ambaye Mungu ndiye aliyenijalia.
Na una mtoto mmoja peke yake.
Ndio.
Pengine jamii ambayo unaishi inakuchukuliaje na wewe pia unaishi nao vipi?
Jamii inayonizunguka kiukweli, wakati nimetoka kuolewa ilikuwa ni changamoto. Kwanza wengine wakawa wanamtukana huyu, kumbe mkoje umeoa mwanamke mlemavu, sababu kuna watu wazima wana miguu yao wana kila kitu, kwa nini wewe umeoa mwanamke kama huyu? Na hayo mengine nilikuwa ninayasikia kabisa. Na wakati nimefikia hatua fulani tukawa naenda kwao na huyu akawa anaenda kunitambulisha kwao, nilidharauliwa sana. Yaani nilifika pale, kufika tu ndugu wale kuniona ambao ni dada zake na huyu, walianza kunicheka. Kwamba umetuletea nini? Umetuletea kituko.
Ambao ndo mawifi zako sasa.
Ndio. Akawepo wifi yangu mmoja tu. Yule ndio aliyenifanya mimi nisiwe na hasira, kwa sababu siku ile nilijikuta ninalia tu. Kwa nini? Kwa sababu watu nafika hawanifahamu, na ndio mara yangu ya kwanza kufika kwao, wakaonyesha dharau kwangu. Kikweli niliumia sana. Nikamwambia huyu hatuwezi kukaa hata wiki, siwezi kukaa kwa mtindo huu hapa. Tukaamua kuondoka, nikarudi Mbeya. Karudi Mbeya ndo nikawa napata ujauzito wa huyu mtoto. Watu walinidharau sana. Wengine natoka kliniki siku ya kwanza naenda kufungua kadi, wakatuona tunapita njiani. Wakasema mmoja tukakutana naye kabisa njiani tunapita. Akasema umetoka kufungua kadi. Nikasema kwa nini unaniuliza hivyo? Sasa nimekiona chandarua. Sababu kama nafungua kadi wanakupa chandarua. Nikasema ndio. Akasema, akamuuliza yeye, akasema hivi huyo mke wako kwanza atajifunguaje? Ni mtu ana familia naye. Nilimwangalia yule dada, sikuweza kujibu kitu chochote. Nilikaa kimya.
Naam, mtazamaji wa Docho TV, kama ambavyo tumemsikiliza ndugu yetu ambaye kwa upande mwingine ni mlemavu, yeye anasema kwamba ulemavu wake hajakutana nao ukubwani, ni ulemavu ambao amezaliwa nao. Lakini pembeni yangu nipo na mume wake, tungependa kujua kwa upande wake anaishi naye vipi, lakini jamii yake inamchukulia vipi. Habari ndugu yangu, wewe unakutambua kwa nani?
Salama kabisa. Jina langu naitwa Timotheo Richard Mwazembe. Ndiyo.
Mkazi wa sehemu gani?
Kwa sasa ni mkazi wa Uyole na mwanzoni ni tulikuwa tunaishi Iremi dukani mwisho wa bajaji, na kwa sasa tuna siku mbili tangu tumehamia hapa Uyole. Kwa hiyo tupo kata ya Nsalaga.
Tungependa kujua kwa upande wako unaishi naye vipi mke wako?
Kwa upande wangu naishi naye vizuri kabisa kwa sababu ni mke wangu niliyempenda na nikamuoa akiwa mlemavu, na hali ya ulemavu alizaliwa nayo, na hivyo na mimi nikampenda akiwa mlemavu hivyo hivyo, na ndio tukaanza maisha rasmi ya ndoa ambapo ni mume na mke.
Mtazamo wa jamii, jamii wanakuchukuliaje, naye kwako una tafsiri vipi?
Sawa. Kwa upande wangu watu kwa kweli jamii nzima inayotuzunguka inatutazama vibaya, na hasa kwa upande wangu, kwa upande wa mke wangu, yeye ni mlemavu. Kwa hiyo kila wanapotuona kutunyoshea vidole na kutusema vibaya, na mtu akisema ametupokea, anakuwa hajatupokea kwa moyo wote. Kama unavyojua kila mtu na jinsi anavyowaza. Ndiyo.
Kwako unajishughulisha na kitu gani? Yaani kazi yako rasmi ni kazi gani?
Kazi yangu rasmi ni kazi za hapa na pale, kikubwa familia yangu iweze kula na vile vile niweze kulipa kodi ya nyumba. Ndiyo kazi yangu, lakini kazi rasmi ambapo nimefungua ofisi hakuna. Ndiyo.
Ni wazi kabisa unampenda mke wako, lakini Mwenyezi Mungu amekubarikia umepata mtoto wa kiume ambaye yeye sio mlemavu. Labda unatoa wito gani kwa jamii ambayo inawanyanyapaa walemavu?
Kwa upande wangu, jamii inayonyanyapaa walemavu, kwa kweli naishauri kwamba kuanzia sasa mlemavu yeyote atakapoonekana popote watakapomuona, wamuone ni binadamu kama wengine, na hata kama ana upungufu wa viungo, lakini wajue kwamba naye ni binadamu, isipokuwa tofauti tu ni pale kwenye kutembea, wengine wanatambaa, wengine wanatumia magongo, lakini wote ni binadamu. Kwa hiyo wasiwanyanyase, bali wawapende kama wapendavyo wanao. Ndiyo.
Serikali inakutazama, tungependa kujua neno lako au ombi lako, unaomba nini kwa serikali, lakini pia wananchi ambao wanaitazama Docho TV?
Asante. Kwa upande wangu wote wanaotutazama, iwe ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iwe ni wabunge, iwe ni mawaziri, pamoja na vitengo mbalimbali vya serikali, ngazi mbalimbali, iwe ya chini iwe ya juu. Mimi ninachoomba ni kwamba tu watusaidie tuweze kupata msaada huo. Kwanza, kama mke wangu alivyoomba, kitu cha kwanza ni kwenye upande wa matibabu, apate matibabu, awe kwenye afya njema, ndipo mengine yatafuata. Lakini cha kwanza kabisa ni hicho, kwa ajili ya mke wangu apate matibabu apone, alafu mengine yatafuata kama vile kula, kuvaa, hiyo sio tatizo, na kulipia kodi ya nyumba, na mwishoni tuweze kumiliki nyumba yetu. Ndiyo.
Mama katoa mawasiliano yake, pengine watu wamemtafuta mama hawajampata, wakitaka kukutafuta wewe wanapata kwa namba gani?
Nami pia watanipata kupitia namba ya Voda ambayo ni 0742 67 48 20. Narudia tena ni 07 42 67 48 20. Jina la M-Pesa naitwa Timotheo Richard Mwazembe na ndilo jina langu mimi. Nitashukuru sana kwa wote mtakaofanya msaada huo tunaoomba kwenu, mkatekeleza, tutawashukuru sana na Mungu atawabariki sana. Na Mama Samia, popote ulipo, sisi tunakuona kwenye TV. Kwa hiyo tunaleta ombi hili kwako, tusaidie sisi wanao. Hatukwambii ni kitu gani kinatutesa, lakini umeona hali ya upande wa mke wangu. Ninachohitaji tu tusaidie kwa upande wa mke wangu, kwa sababu utakapotusaidia mke wangu utakuwa umefanya kazi ya Mungu kama wachungaji wafanyavyo kuchunga kondoo wao. Tutashukuru sana. Hili ndilo ombi letu.
Kwako likufikie na ulisikie kisha ulitekeleze. Asante.
Jina?
Jina langu naitwa Timotheo Richard Mwasembe.
Miaka?
Miaka yangu ni 31.
Asante.
Ndiyo.
Naam, mtazamaji wa Docho Online TV, mimi naitwa Docho JR, the only one on top in town. Leo hii Docho TV tumefika mtaa wa Nsalaga, lakini pia ni kata ya Nsalaga jijini Mbeya. Lengo ni kuongea na Mtanzania mwenzetu ambaye yeye kwa upande wake ni mlemavu. Ulemavu sio kitendo ambacho kinafanya jamii iweze kumtenga, hapana. Yeye ni mke halisi wa mume ambaye sio mlemavu, lakini pia amebarikiwa kupata mtoto ambaye sio mlemavu. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante. Behind the camera anaitwa Dive.